Mahakama Kuu imeagiza serikali kutoa shilingi milioni 200 za mgombea mwenza wa naibu rais William Ruto, Rigathi Gachagua, zilizofungiwa na shirika la kurejesha mali ya umma. Mahakama imesema kuwa hakuna ithibati ya kandarasi ya kiasi cha pesa hizo ambayo Gachagua amewahi kupewa na serikali. Ni uamuzi ambao Gachagua ameagiza mawakili wake kukata rufaa. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Katika uamuzi uliotolewa na Jaji Esther Maina, Mahakama Kuu iliagiza shilingi milioni 200 kutoka kwa akaunti tatu za mgombea mwenza wa William Ruto, Rigathi Gachagua, zilizofungiwa na shirika la kurejesha mali ya umma iliyonyakuliwa kurejeshwa kwa serikali. Jaji Maina alisema kuwa hakukuwa na ushahidi wowote wa kuonyesha kuwa Gachagua alikuwa amepewa kandarasi na serikali ya kupokea malipo hayo, licha yake kukiri kuwa alipokea fedha hizo kutoka kwa mashirika ya serikali. Mahakama pia ilipuuzilia mbali kuwa pesa hizo zilikuwa katika akaunti ya kudumu. Pesa hizo zilikuwa katika akaunti tatu, moja ikiwa na milioni 165, ingine milioni 35 na ya mwisho ikiwa na zaidi ya 700,000. Katika kesi yao, shirika la kurejesha mali ya umma iliyonyakuliwa ilidai kuwa Gachagua alipata pesa hizo katika kile walidai ni kujihusisha na ulaghai. Maafisa wa upelelezi mwaka 2020 walikuwa wakichunguza namna shilingi bilioni 12.5 zilipitia katika akaunti zake.
Harambee!
Kwa upande wake, Gachagua amesema kuwa alitarajia uamuzi huo, akidai kuwa mahakama ilikosa kukubali ombi lake la kumhoji afisa aliyechunguza na pia kumkataza kuwaita mashahidi ambao wangethibitisha jinsi alivyopata pesa hizo. Gachagua aliyedai kuwa uamuzi unamlenga kisiasa amewaagiza mawakili wake kuelekea mahakama ya rufaa kukata rufaa. Gachagua mwezi jana alinukuliwa akisema kuwa iwapo muungano wa Kenya Kwanza utashinda katika uchaguzi mkuu, atahakikisha amerudishiwa pesa hizo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.